Mwenye anaandikaka vimabarua kila siku na kusukuma ndani ya Kongo, hajui kama bakongomani nabo bako na akili ya kabambi sana, bako na akili ya kujua kuandika, lakini tunaonaka tutaendelea kukutumia vimabarua vya kila siku, tuko na kuchunga, tutakuwa na natayarisha vikosi vyako kila siku, hata 5,000 za hivi M23 vyako bitakuwa naingia ndani ya Kongo, mzalendo na nabikadiria anabiua, mutabakilia kukuwa engrais chimique ya mimea yetu ya Kongo. Munawaza seme tunakwaka na furahia vyenyewe nango uko natufanyizia. Tulishaka kuchoka sana depuis ulikuwa kumadaraka, Kinshasa uko natumika kusena, kumbe njo politiki yenyewe ulikuwa uko naunda gisi tu bakie pale uko na hesabia, kuna siku utatutesaka na we siku yako iko utasumbuka. Hatukwaki na sababu kama familia yako kubwa yote iko Kinshasa na tunaweza kufika pale na shi tunaifanyizia yote maafa, kisha utakia kuona gisi nateswa na unakuya kujiripoti. Lakini juu familia yako haiko na tugombanisha na tuwezi kufuatilia familia sababu wenjo tunafata na hivi M23 vyako. Utire attention sana pako siku mkongomani utonaka kama kwa kweli hivi vyote tunavichungaka kuro, lakini Mungu atakuyaka kukulipa navyo. Aba ba M23 kumbuka benye balikuwa Walikale lakini baliisha. Kumbuka benye Simba wangu iko naua pale Walungu. Wewe hauwezi kuona kama ulishateswa sana na ulishakosa pa kukimbilia. Ile Rwanda yenye uko najivunia haiko yako. Utafika mwisho na banakia kukutupa kuku Kongo, njo tutakuikalisha kukarai ya moto. Hatutakuua seme tukuue na bunduki mbio mbio. Tutakuikalisha kwanza kukarai ya moto, tunakukalanga vile banakalangaka soja. Na bale batu yako tunaendelea kubakunguta kisi mtu anakungutaka kirago murago yenyewe iko na bisanya. Nangaa, tire attention sana. Tire attention. Usiende kudanganyika na Joseph Kabila. Joseph Kabila sai alikuwa anaanza uzisha mavitu vyake porque angalie kwenye anaweza kimbilia. Lakini hakuna mwenye alimuuzia sababu vyote viko sezi na gouvernement ya Kongo. Njo kibarua kenye mie naweza kutumia kama vile mzalendo. Njo kenye kibarua mie kama ingelikuwa mzuri uisikie na mwenye ataisikia apate akosa mwenye kwa mwai grupe yetu au mwai familia yetu ya Kolomboka au official mwenye anaweza kukufikishia hii barua uko na isikia mepako siku utajuta, pako siku utajuta. Juu hii damu za bakongomani zote zenye zishaka kufa ziko kukichwa yako na ziko kukichwa yu Joseph Kabila na ziko kukichwa yu Paul Kagame.
Saa 1 na 5 na
Njo vile mimi naweza kuambia kama vile mzalendo, ujue kama hakuna Kenya kikwaki na mwisho. Sawa.
Yes, asante sana wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolo Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimeaterire eh? Nimeaterire kabisa, nikiwapatia moja kwa moja habari zetu jinsi zilivyo. Ni vile ndugu zangu, kama vile munavyosikia, huyu ni mmoja wetu wa familia letu ambaye ameongea na hasira akijiadrese kwa politicien congolais na akijiadrese kwa Corneille Nangaa. Na hapa kabisa ni hii ambayo inafanya grupe yetu iwe ama familia letu liwe, sababu tuna familia kubwa sana. Familia yetu ni kubwa, ni kubwa kabisa, na kwa kweli tunaongea mambo ya nchi yetu, yaani familia yetu inaongea mambo ya nchi yetu, na tunashukuru sana kabisa. Tukijiunga pamoja na diaspora congolais huko Asia, Amerike, Oceania, mahali pote mnapokuwa, tunajiunga pamoja na diaspora congolais huko kabisa, tukiwa pamoja na hawa wa ndugu zetu ambao ni Lusuleka. Hii ni Lusuleka ya diaspora huko kabisa, ambao wanasema Muleka Mutumoi, njo grupe yao, grupe yao inasema Muleka Mutumoi kabisa. Labda tutakuja kuwaatilia declaration ya watu wa huko Shabunda ambao kabisa watatuambia mambo ambayo inakuwa huko Shabunda. Huko Shabunda kunakuwa mambo ambayo inahuzunisha roho za watu sana, na ilikuwa ni plantation ya ba Nyarwanda huko ngambo za Shabunda huko, na hapa tutakuya kuhojiana kabisa kwa ajili ya hii kitu, hii maplantation yenye batu biko na kuwa plante mu mafasi mu maeneo zimwa zimwa za nchi ya Kongo. Tunataka tuulizane réellement, eske kweli hizi plantation zenye batu biko na kuwa plante, donc ni kusema biko banatia batu bana baumba fasi fulani, banabatia fasi fulani kwenye haikukwaka kwabo, après 5 10 ans banazala batoto pale, bale batoto batakia kaleta fuyo, eh? Hii vitu haiko vitu ya mzuri. Et aussi kunasemewa kwamba kuna watu ambao ni wakongomani wanajua hii. Labda tungelianza kwanza na hii tuisikie, kisha tuingie katika habari zetu za siku hii ya leo.
Unasema neno ya maana, unaongea neno ya maana vraiment. Justement, na hapa jana tulifanya lusu, tukakuwa tu tunaongea nini yenye tunaweza tukafanya juu ya kuleta maendeleo. Tukakia conclure que kumbe kuko wakati Kabila iko ku pouvoir, kumbe aliweza planter bandugu yake Batusi Banyamulenge kule Shabunda, balijiunga pamoja na Bamushi, bakacorrompre ba chef coutumier ya kule ku village kwetu juu ya kusema kama baitike ile plantation ile maki ile kupandikiza wale Banyamulenge kule kwetu kule Shabunda kule, na majina ziko za wale ba chef coutumier, ni kusema kama balipatiwa makuta na bakapatiwa na maposte mu gouvernement, ndio ilikuwa corruption yenyewe balikulaka, na mpaka leo hii bale ba chef coutumier bale balikulaka ile corruption bakingaliki bako makinshasa yabo kule, bashacha wanapana kwabo, wanakimbia, wanatoka, wanaenda. Unaona, ndo tukazungumza tukasema sasa hivi vitu na tuko na preuve à l'appui, pako madocuments zenye mimi naweza walinitumia ile, ndatafuta ile video ni kutumia hayo yenyewe inaonyesha na preuve na majina kila kitu za batu wenyewe waliweza kupana kule kwetu kwa hapa Banyamulenge. Ndo tukaongea, tuko tunajifikiria kusema kama tufanye nini juu tubafukuze bale batu. Kantitimeko parmi benye baliweza kufaciliter hiyo nani hiyo mambo, unaona, wengine bamushi aba bamushi na banani na Banyamulenge na ule shina Rambo shetani imbwa wake ule moya ni grand jaribu, mimi nakwambia. Bo ndo tukasema kama gisi tushagundua vile na ndo mpango yabo juu unaona wale Banyamulenge wanakuwa wanafanyaka haya, bakisha baplanter vile fasi, bakishaikala iko miaka 2 miaka 3 na wanadéclarer le fasi na wanasema oh, shi tuko ba hii fasi, hii fasi ni ya kwetu shi. Na ndo kisi wanaanza mauaji, wanaanza vita vya vile vya vile. Bo ndo tukao tunaongea sasa mufamie kusema kama tunafanya aye juu aba watu watoke huku, juu bale banazuia maendeleo, juu à un certain moment kuko mainformation tulipata kama balitaka kutia balabala kule, bakasema kama basitie balabala kule Shabunda juu Shabunda iko zone rouge, mais balikataza barege basifiki kule juu kusha kuwa wale watu wale Banyamulenge wenye baliza planter kule. Ndo problème yenye iko.
Nawaza kwamba nyinyi wenyewe mmejisikilia ya kwamba kuna watu ambao waliopokonya, waliopekenya pesa za udongo wa Kongo katikati, Yaani hawa ni watu ambao wako plante pale soi-disant que les autochtones wa pale. Yaani ni kusema kuna wakati mmoja watakuja sasa waseme ya kwamba hii udongo ni ya kwetu, na hasa kuna wakongomani ambao wako wanachangia kwa hivi vitu. Hapa siseme tu Wamushi kama vile alisema, kuna hata Warega, kuna Wanyindu, kuna Wabembe, kuna watu ambao wamekula rushwa Na hapa tunawaita wasaliti ambao kabisa wanaendelea kupana udongo wa mama Kongo, wakiipana kwa watu wengine. Hawa tutawafanyia nini? Laana mbona iko juu yao? Wandugu wapendwa, kwa nini nataka kwamba tuzungumzia haya maneno? Unaona huku ngambo ya Minembwe pale mahali ambapo panaitwa Minembwe, ngambo za huku wanaita Murenge ama Mulenge, hapana Murenge, Mulenge. Huko Mulenge huko walisha kusema ya kwamba Mulenge ni yao, ni nchi yao, wao ndio wanaitwa Wanyamulenge. Sasa tunasema hivi, wakati balibatiaka pale abakuwazaka mbele. Sasa hii generation yetuko na shini generation ya declaration, sawa vile nao biko mu generation ya declaration yao. Alors kama munaona bazalendo biko banapigana, watu wengi hawayajua wazalendo ni wanani. Kama munaona bazalendo biko banapigana ni juu ya haya maneno ambayo iko, sababu wanaona mbali, ni ba aigle. Bazalendo ce sont des aigles, balishaona mbali, na hapa wanaanza kuona kama mambo inabadilika, na ndio maana wanakamata mikuki, mipanga, nini, banapigania inchi, biko napigania budongo ya mababu. Sasa hapa ba diaspora, nyie ba diaspora kwenye muko bila ubaguzi yoyote, maana hatuseme kama ni bamushi bote ndio biko wanafanya hivi. Maana mu M23 muko bamushi, lakini si bamushi bote. Kuna wamushi wabaya, wale ambao hawapendake, hawatosheke. Sa vile Kantintima, munyumba ya Kantintima njo kwenye aba babwana banaishi Bukavu, munyumba yake textuellement njo kwenye banaishi Bukavu. Pale Kaziba, munyumba ya Kantintima Kaziba njo kwenye walikuwa naweka cash dar pale babia Mungu na banani eh? Sasa tunataka tujue hii kitu, tuko bakongomani shie bote na tunapasha kutia akili fasi moya, ndio maana ya familia yetu. Hapa niko nataka sema juu ya familia ambao ni kundi ambayo kabisa tumejitia yote fasi moya, wakongomani bila ubaguzi, na tumejitia fasi moya tukiwa wengi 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 sana, ili kwamba tupate kuojia, tuongee, tufanye madeclaration speciale za nchi yetu, na hapa tutapata suluhisho kwa ajili ya nchi yetu. Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, nikikupa moja kwa moja. Habari yetu ya leo inasema M23 inafukuza, inakimbiza MONUSCO Goma. Unajua kama MONUSCO kwa leo, Lawrence Kanyuka ambaye ni msemaji wa hawa wagaidi wa M23 AFC wametangaza leo ya kwamba MONUSCO na SADC wanapashwa watoke kwenye udongo wa Kongo. Hapa niko najiuliza kwamba kwa nini MONUSCO inaanza kufukuzwa na hawa wagaidi. Wamesema ya kwamba MONUSCO na SADC wamechangia kupigana nao siku iliyopita hapa mjini Goma, na wanahofia ya kwamba wanaweza wakaingiliwe kupitia MONUSCO na SADC.
Amugana n'eminiti 30.
Ndio kwa maana wamesema ya kwamba wamekamata decision ya kwamba watoke bila kuangalia maahadi ambao waliopatana ama maandishi na masinyatiri waliosinye hapa juzi ya kwamba SADC itatoka wakati ambapo uwanja wa ndege umetengenezwa vizuri.
Anisi amugana saa 2 n'eminiti 30.
Yaani ni kusema ile maandishi imekuwa deklase, wameikata kubwa sana ili kwamba wapate kurudisha MONUSCO na SADC kwao. Na hapa hatujajua la, tunasikia ya kwamba SADC inaweza ikapite katika njia ya udongo, yani kupitia Rwanda na kujielekeza Tanzania. Baadaye pale wanaweza kukamata ndege na kwenda mahali kwao. MONUSCO sio itapitia wapi, kama nayo itapitia Rwanda sijue, lakini yote inasikilikana kwamba ni hivi.
M23 inasikia boga, inaanza kusikia boga ya kubaki ndani ya vile ya Goma yo pamoja na hawa wa MONUSCO pamoja na SADC. Na hapa kabisa inakuwa ni woga mkubwa, wanaanza kutetemeka sababu kenye waliona juzi yenyewe waliona juzi kinawapatia somo, maana vijana waza walipana somo hapa mji wa Goma kabisa. Walipana somo vijana wa wazalendo, Wazashu. Alafu ikatokea ya kwamba wanaanza kusema ya kwamba wamewashika. Hakuna hata mmoja waliomshika. Walishika vijana wa Goma wa huko ngambo za Yulu, huko ngambo za Nyiragongo huko walishikwa wengi sana na M23 sababu ya bisirani. Yote ilikuwa ni bisirani tu mtupu. Yaani ndani ya bisirani walishika vijana wetu, watoto wa hapa mkartie wakashikwa kabisa. Yaani ulikuwa tukivaa kapitula banakushika, ukivaa bote banakushika, yaani ukivaa sengle banakushika, ukitembea mubayo uko na baangalia banakushika. Yaani hawakukuwa na pardon. Walungu huku kabisa mambo imeyoyoma huku kabisa, nikwambie kama Foka Mike iko hapa kabisa akipigana kiasi kikubwa pamoja na M23. Nikwambie kwamba wameponda M23 Walungu, yale gari yote ambayo ilienda kule hakuna hata mmoja yenye inafika Walungu. Niko nabambia muulize. Tatu zilirudia usiku na saa 5 ya usiku zinaela damu mtupu. Na hii mamaiti kama kwenda zikia wapi? Ifo tutume drone yetu pale kwa uwanja kabisa, tuyue hizi mamaiti zote ziko naenda wapi. Inawezekana siku zinarudia zinavuka ngambo. Patrick Muyaya ametangaza ya kwamba kuna waaskari wa Special Force kutoka huko Rwanda ambao wameingia katika mji wa Bukavu wengi, ili kwamba waje wakalete mvurugu na kupigana katika nchi ya Kongo, wakija wakipigana pamoja na wazalendo. Sisi wazalendo tunawaambia wakuye wote, hatutogopa hata mkuye 1000, mtakuya kwa njia moja, mtarudi kwa njia 7. Hii ni kweli. Nikwambie tu kama hatuna woga, hii ni nchi ya Wakongomani, hii ni nchi ya mababu, ni mahali ambapo hatukulomba Mungu, ni Mungu alitupa. Hatukulomba Mungu, hatukusema seme tutakuwa hapa, tutaishi hapa. Hatukusemaka mpaka yetu inaanzia hapa. Ni Mungu alisema mpaka yenu ni hii, Kongo yenu ni hii. Kule kwingine hatuna nako bezwe kabisa, hatuna bezwe yengine mafasi. Hii nakwambia ni kweli, hatuna bezwe ya ingine mafasi. Ndugu Patrick, ninakusalimu wanamemba wote wa familia yetu, ninawasalimu kabisa nikiwaambia ya kwamba coup de chapeau kote kwenye muko, na wale wa mpya ambao waliingia katika familia yetu nao tunawapatia karibu na coup de chapeau. Yaani ninawaambia kabisa pika, muko pamoja nasi kabisa. Na hapa nikisalimu watu wote ambao kabisa wanakuwa wanamemba wetu wakitusapoti kwa njia yote ile, na hapa tunasema kabisa tunawapenda sana kabisa. Tuko wengi, tuna familia kubwa ambao ni familia ya nguvu ambayo inakuwa na madeclaration special zayo wenyewe kabisa, na hapa tutaanza kutangaza donc reglement d'ordre intérieur ya familia yetu. Tunatembea namna gani, tunapenda nini, tunaungana na banani, na ikiwa nao unataka kuungana na shie utakuwa umetembelea katika ile reglement d'ordre intérieur. Lakini kwanza kila ambacho ninachokisema, usitume vitu vibaya ndani ya grupe yetu. Vitu vibaya gani? Kama vile vitendo vya ngono. Hatutaki mtu mwenye atatuma vitendo vya ngono mufamilia yetu. Kitu ya pili, hatutaki mtu mwenye atatusi batu ama anaanza vya kutukanana. Huyu mtu hatumtaki kabisa. Tunataka watu ambao wanataka nchi yao iwe vizuri na wanataka kuongea ikikubwa ndani ya nchi yao. Na Ni Wakongomani wote, haiko kundi ya Washi, Warega, Wabembe, ni sisi sote tumechangia familia hii ya Oli of.